Shekhe anayesema ya kuwa mtu anapozini alafu akajitoharisha na kuswali, hiyo swala yake haikubaliki kama atakuwa hajafanya tauba. Swali langu la kwanza hilo.
Ama swali la kwanza, kama sala ya mzinifu haikubaliwi mpaka atubie, inaomba dalili. Inaomba dalili kwamba sala inarejeshwa mpaka atubie. Bali hadithi ambayo imepokelewa ni hadithi ya usiku, sio dhaifu wala si imepachikwa. Afadhali ingekuwa dhaifu ikaonekana kwenye vitabu vya elimu, au basi ingepachikwa ikaonekana ikajulikana nani alipachika, lakini sasa hii haijulikani hata nani alipachika, haipo. Kwa hiyo hii hadithi inasemaga mzinifu akubaliwi sala zake siku 40, sio hadithi. Kwa hiyo ni mtu tu akizini anahamasishwa kutubia haraka sana, kwa sababu akifa katika hiyo hali mambo ni magumu. Mpaka Allah akasema wala yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa athama, usizini, na atakayefanya hivyo atapata mizigo ya madhambi. Yudhaafu lahu aladhabu yawma alqiyamati wa yakhlud fihi muhana, dhambi na adhabu zitakuwa nyingi, zitazidishwa siku ya Kiyama, ataikaa motoni siku nyingi kweli zina. Acha Allah akasema illa man taba wa amana wa amila amalan salihan faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, isipokuwa atakayetubia akafanya vitendo vizuri baada ya hapo, huyo anabadilishiwa yale makosa yake thawabu. Wana tafsiri wanakuambia mtu mwenye alizini akatubia akafanya vitendo vizuri, maana yake akaoa, zile zina zake zote za nyuma zinaandikiwa kuoa, zinaandikiwa kama alikuwa anastarehe na mke wake. Kwa hiyo cha muhimu ni kukimbilia tauba mtu akianguka kwa hilo janga, na tumuombe Allah sana tukinge kama hilo. Mtu akitereza kaanguka hilo janga akimbilie kutubia, kwa sababu tauba ni muhimu sana. Na kama mtu hajatubia sala yake inakubaliwa, sala yake inakubaliwa, na sala zikizidi hata nyingi, akisali sala nyingi za ikhlas zinaweza kafuta ile dhambi hata bila kutubia. Hiyo ni kauli ya Ibn Taymiyyah, ni kauli ya nguvu kweli. Innal hasanati yudhhibna sayiat, mazuri yanavuta mabaya. Na alikuja kijana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, mimi nikutana na mwanamke nifanya kila kitu lakini sikumuingilia, tauba yangu ni aje? Mtume akamwambia njoo njoo al-asr. Alipokuja al-asr akasali, Mtume akamwambia yuko wapi yule jamaa? Akamwambia ni mimi. Akamwambia innal hasanati yudhhibna sayiat, aya inateremka inasema kwamba mazuri hufuta mabaya. Umar akashangaa akasema hii aya ni kwa huyu kijana hasa au sote? Mtume akamwambia sote. Kwa hiyo ni mtu kujikinga sana lijanga la zina kiasi awezavyo, kadiri awezavyo, maana ni janga kweli, ni dosari, ni aibu. Lakini mtu akishatereza ndio hivyo tayari atubie kwa Allah na sala yake inakubaliwa. Naam.